Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV.
Baba Levo anaoa mzungu.
Yeah,
Sawa, neno lako kwa Nandy na BILLNAS leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya wote mimi nawajua vizuri. Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndo leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa BILLNAS kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya BILLNAS. Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza BILLNAS nilikuwa namdai. So, sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai BILLNAS milioni 1 kama na laki 7. Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamuongezea milioni 1 laki 3. Kwa hiyo jumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi utegemei kupata simu kutoka kwa BILLNAS.
Yeah?
Utegemei kupata simu kutoka kwa BILLNAS kwa sababu tayari umeshapigia mahesabu yako.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall. Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Suti ya Baba Levo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini 700,000. Yeah.
Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na BILLNAS wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na BILLNAS wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond unampa ushauri gani bosi wako?
Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana, kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona BILLNAS na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music, ina maana mambo yake ni mazuri ndani. Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa 6 mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake. Mimi Kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime.
na wanaishi nyumba moja. Unamuonaga? Unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli. Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu analisukuma mpaka sebuleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo, povu la P-Funk.
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda.
Okay, P-Funk Majani alienda kucomment baada ya kumsema kwamba mtu kizeeka mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB. Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mimi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri? Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie, so bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo. Lebo tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi hao okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu, hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza, zaidi na zaidi itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe kizake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye. Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alikufanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka wewe?
Mimi hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Hapo kwa kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5 hivi.
Yeah. Nani?
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Ambalo
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanye. Nadhani mnaujua ule. Wanye ambayo alikuwa ambaye ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribati Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amemvisha pete Kajala, so kuna ndoa ambayo inakuja hapo nahisi.
Yeah.
Au yeye anatamani kuona ndoa lini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siwaombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda unasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize, nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza. Tulichati naye nikamwambia kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha?
Chukua fedha.
Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuupa hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support waoane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analukaluka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyie hamuoni kama ameacha? Masababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie, sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport.
Na tumeona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijiji kule.
Mbele.
Ampe au nani muone.
Bana Jux ndo huyu hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye sherehe ya dada yetu kipenzi Nandy pamoja na mume wake BILLNAS. Bro, heshima yako.
Oe bwana, kidogo taratibu, kidogo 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 nyuma kidogo. Da, tumebana sana sasa.
Kaka amependeza.
Eh.
Aha. Ni mtonyo begani kuanzia juu mpaka chini. Ni nani amedesign au ni Jux mwenyewe amedesign hichi kitu ambacho amekivaa siku ya leo?
Mtani bespoke ndo suti yake hii. Yeah.
Ni kiasi gani hapa?
Ah, najua mtani, mimi can design tu. I don't know, yeah.
Sawa. Ni neno gani ambalo una